To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello my people. How are you? Mimi niko salama na ninashukuru Mungu. By the way, this OCS has shocked the world. Huyu OCS ametikisa ulimwengu kabisa. Mimi nimekaa nimeangalia, nimeshangaa what kind of an OCS is this? Lakini nimekaa nikafikiria haya mambo yanaweza suluhisika namna gani? Mimi nimepata jibu. Kwa sababu ile mienendo ya huyu OCS na vile anatupeleka is not good at all. At all. It's not good. Mimi niko na ndugu tuseme ni ndugu yangu tu, manake is a friend of mine, very close friend of mine ambaye anafanya kazi kwa NTV. Mimi nimeongea na yeye, tunaenda kuanika huyu mtu kwa NTV. From that friend of mine, I'm sure huyu jamaa tutamfikisha kwa Citizen TV. Akishaanikwa ndio tuulize what kind of an OCS is this? Yaani mtu mwenye hata ile procedure ya kufuatilia kesi yenyewe haelewi, achui. Yeye mradi tu alishapewa mdomo ya kuongea na kupeana hoda, na akaambiwa kazi yake akiwa kwa ofisi is only to give an order. Hiyo ndio sasa kazi yake. Hataki kuona masilahi ya watu, hataki kufuata sheria, ni yeye mundu kumundu. Vile anaamua tu vyovyote vile ndivyo anavyofanya. But by the way, mimi nikiangalia huyu mtu from another perspective side or view, umewahi ona wakati fulani hivi, ama kama umewahi enda ina board meeting, meeting yenye iko very serious, na mostly tuchukulie meeting yenye iko na mambo fulani fulani, ina deal with money, halafu ukapata kuna jamaa fulani hapo amekaa ako na agenda yake yenye anajua akisukuma hiyo agenda mbele kuna vile ataenda kubenefit na kuna vile atakula vizuri. Kama hujaikaa in a meeting like those meetings, huwezi nielewa ninazungumzia nini. Unaweza ukapata jamaa amekuja na agenda yake, amesema hii kitu iwe hivi, ameenda ametafuta watu kama wawili hivi, amewashawishi wako nyuma yake. Hey, na kuambia hiyo meeting inaweza ikakorogeka, mnaweza mkakorogwa kama hiyo agenda haitapita vile anavyotaka yeye. Mtatoka hapo, by the end of that meeting there is nobody ambaye atakuwa anazungumzia mwingine. Mtakuwa mmekasirikiana vikali, manake kila mtu hatakuwa na msimamo wake thabiti. Mimi nataka hivi, mwingine anasema ni hivi, mwingine ni hivi, kila mtu aume chini, hamtafaulu. Sasa unapoona mtu kama huyo, ndio huyu sasa kama OCS, kama vile anakaa mkali kusukuma agenda zake mbio, akona an hidden agenda, akona sababu yenye inamfanya anasukuma hivyo, na anajua, si eti ajui. And that is why unaona amekuwa mkali to a point hataki hata kupea DCI Fred nafasi ya kuzungumza. Pindi tu DCI Fred amezungumza, hata kama ameongea kitu kidogo tu hivi, amekinyakua already, ameweka kwake, ameanza kuongea. Yaani anataka kutafuta all means mpaka awe amepata makosa ya kumwekelea DCI Fred. Manake wao ile kitu walikuwa wanakitaka kikubwa zaidi, hawataki kuona DCI Fred akiwa in an operation ya kumsaidia Senior Dave. Na reason kwa nini hawataki kabisa, nilishakwambia nafikiri kitambo. Huyo CS tusamjua ni yule yule mwenye anashughulika na mambo ya kuleta dawa za kulevya na mambo ya kutrafiki hizo na kuuza na kufanya nini. Hiyo ndio kazi yake. Sasa anajua the moment Hii kesi itaendelea kuwa dug down, itaendelea kuchimbwa kuchimbwa, atakuwa exposed, atajulikana. Na akishajulikana hivyo, kazi imeisha, amepata aibu, maybe amefungwa na mambo mengi itamfuata. Ndio manake sasa anataka kutafuta in any way aachie mtu huo mzigo. Huo mzigo mwenyewe anauona ni mzito, huo mzigo hawezi. Sasa ni lazima atafute mtu mwenye anaweza akaangushia huo mzigo. And that is why ameona akiangusha huo mzigo kwa DCI Fred itakuwa vyema. Lakini mimi nakwambia niko na furaha. Manake DCI Fred mwenyewe alienda akaombewa juu ya mlima, akatoa dhabihu. And I'm telling you, there is no way huyo OCS atafaulu. Kila kitu mimi ninakiona hapa kwenda mbele ambacho kitafanyika, OCS watakosana na Kibet. Huyo OCS watakosana na Kibet vibaya mno. Watakosana na watakosana pindi Kibet atakapo realize kumbe huyu OCS alikuwa ananitumia na kuna ajenda zake za muhimu ambazo alikuwa anataka kutimiza. Wakati kesi itafuatiliwa vizuri, ipatikane Kibet yako na makosa. Eita Kibet yeye ndiye alitumwa, enda uwe Obanda. Ikijulikana kitu kama hicho, hey, I'm telling you, ndio sasa Kibet ataongea ukweli wote. Ah, wacha niwaambie, mimi msije mkanipiga, ilikuwa hivi, OCS alinituma ikafanyika hivi. Evidence zingine zikipatikana from the messages ambazo amemwandikia, na kila kitu kitakuwa wazi. OCS kile chenye anaendelea kukiepa, kile chenye anaendelea kuepa polepole, kitamuandama vizuri sana sasa, kitamuandama right vile hataki, lakini atakuwa amekutana nacho right on time, and that will be the start of the end of this OCS. Itakuwa ni mwanzo wa mwisho wake. Ndio sasa ameanza kukanyaga ile barabara ya kwenda kumumaliza. Ataisha. Manake kiukweli hata Waswahili walisema hakuna siri ya watu wawili. OCS walikuwa wamekuwa na siri na Kibet. Na sasa hiyo mambo yao ililiki ikatoka nje. The moment, na kuambia the moment Kibet atakanyagwa atasema. Mimi hata nashangaa huyu OCS nimejaribu kumwangalia vizuri, wanasema ni Mkalenjin, lakini mimi sioni Ukalenjin ndani yake. Sioni Ukalenjin ndani ya huyu jamaa. Vile anavyozungumza, hata kama anajaribu kuforge hiyo lugha ya maaskari, lakini ukimsikia ile accent yake hakuna Ukalenjin hapo. Mimi nasikia ni Mjaluo, na hata ukimwangalia sura yake, huyu jamaa ni Mjaluo. Huyu jamaa ni Mjaluo. Wacha nikuibie siri hapa. Utakuja kurealize hili jina ambalo amejipandika hapo kuambia seniordave na DCI Fred ndilo jina lake ni uongo. Hiyo ni jina ya kufanya ugaidi. Liko jina lake specifically mahali fulani tofauti. Hapa ametumia hilo ili aweze kudeceive DCI Fred na asijulikane ni nani mwenye alifanya hayo yote. Lakini mambo yote ikianza kuchemuka na ikitoka nje, tutajua sura halisi ya huyu mjamaa. Tutajua ukweli wote kumuhusu huyu OCS. Na by the way, Senior Dave anaweza akafa moyo, akasema hii kesi imekuwa ngumu, mara hii mambo imeenda juu, imeenda chini, imekaa mbaya, akataka kuachilia ili yeye aendelee na mambo yake. Manake nimeona already ameanza kuingia street to sanitize as usual. Lakini I want to tell you something, Senior Dave. Hii mambo ya OCS usiachie njiani. Usije ukaachie hii mambo ya OCS njiani. Because the moment utaacha hii mambo ya OCS njiani, Uendelee tu na sanitization zako tu kawaida, maisha itaenda vizuri, utakaa tu vizuri, hey, itauachilie Bravo aende kufanya mambo yake and you don't want to care. Lakini hautakuwa na amani. Maana OCS wakiwa waende waungane na Bravo sasa vizuri, Charles akiwa ndani hapo, hawatakupa amani ya kufanya kazi. Cha kufanya hapa ni ku make sure hii kesi, kwa sababu kinachielezea wazi OCS yako na makosa, go on with it. Make sure OCS ameingia ndani for life. OCS atoki. Akishaingia ndani, Bravo akule koba, Bravo amalizwe, Bravo akipumusishwa. Sasa you have left with Charles. Na Charles ni mboga kidogo. Charles ni mboga kidogo. Kama umemweza Bravo njia kama hii, sembuse Bravo. Sembuse Bravo. Bravo yani Charles. Kama umemweza Bravo, Charles hawezi shindikana. Charles anapatikana. Paka house manager apatikane. Charles na yeye amfuate Bravo. Wakishafuatana hivyo, hey, sasa sina ndefu unaweza wakasema mimi sasa wacha niachane na hizi mambo zimeisha, wacha niende nifanye mambo mengine. Continue with the sanitization and God will bless you. I'm telling you this and I will call Senior Dave personally, nimwambie haya, manake yatamsaidia. Asija akaamua tu kwa sababu eti anaweza akaweka DJ Fred in danger, wacha niachane nazo. No, that will not be the solution. Manake DJ Fred aliamua kukusaidia mpaka mwisho. He is just there for you na hawezi kukuacha. Mambo ya huyu OCS malizana nayo kabisa kabisa till you see it. Watu wangu, simuwe na usiku mwema. Wacha nipumzike. I've been having a very tough day in church, lakini nashukuru nimepata mibaraka. And by the way, I prayed for you people. Mimi huwa nikikaa ninaomba, ninaombea nyinyi nyote. I prayed for team Senior Dave yenye iliingia kwa OCS mpaka OCS akatetemeka, akashangaa, kai ofisa umekuja sasa ukakuja na timu. This OCS is confused. Mungu awabariki.